Wanaume wengi huwa tuna fikra kwamba wanawake wanajua kupika. Of course wanajua kupika, lakini hawajui sayansi ya kupika. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke unatakiwa kuvizingatia ili uweze kupika chakula kizuri ambacho kitampa virutubisho mwanaume na kimuimarishe kiafya na kisimbomoe kiafya. Kibaya zaidi, sisi wanaume huwa tunafurahia vyakula ambavyo vimewekwa mezani kwa sababu hatujui hata kimeandaliwaje. Matokeo yake ni kwamba unakifurahia, unaburudika, halafu baada ya miaka kadhaa unashangaa unaanza kupunguza ufanisi wako wa kuona, unaanza kupunguza ufanisi wako wa kufikiri, unaanza kupunguza energy ya mwili, nguvu inapungua kadri siku zinavyoenda, unakuwa sio yule ambaye ulikuwa una uwezo wa kufanya kazi ngumu bila kuchoka haraka. Unashangaa tendo la ndoa limekuwa kwako ni changamoto. Hayo yote ni kwa sababu chakula unachopikiwa na mke wako ni kitamu, lakini hakizingatii kanuni za kisayansi ambazo zinaenda kukufanya chakula kile kikulinde, chakula kile kikutibu, chakula kile kikusaidie wewe uweze kuimarika katika nyanja hizo za kimwili. Kwa hiyo nakushauri tu, moja ya malengo ambayo unatakiwa kuyaweka mwaka 2025 ni kukaa na familia yako ili muweze kujifunza namna ya kula kiafya. Na hilo zoezi tumekuwa tukilifanya, nimebadilisha familia nyingi sana namna ya kula kiafya. Karibu sana katika mafunzo yetu. Tuna mafunzo ya video ambazo zimerekodiwa, utajifunza hatua kwa hatua taratibu, lakini pia tutakupa vitabu vya mwongozo. Vitabu hivi vitakusaidia kuweza kukuongoza ili wewe uweze kufikia malengo yako. Utajifunza sayansi ya vyakula, vyakula vya wanga, protini, mafuta, vitamins, madini. Utajifunza pia umuhimu wa kubadilisha mtindo wako wa maisha ambao umekuwa ukibomoa afya yako. Utajifunza pia jinsi ya kuunda sahani ambayo inazingatia kanuni za lishe bora. Tutajifunza pia namna ya kula, ule wakati gani na wakati gani usile. Hizi ni kanuni ambazo watu wengi zimekuwa zikiwashinda, wanashindwa kuweza kulinda afya. Kumbuka, huwezi ukafurahia chochote ulichonacho, mali ulizonazo, magari ya kifahari, majumba ya kifahari. Huwezi ukamfurahia mke wako, huwezi ukafurahia familia yako. Unaweza ukawa unatazama watoto na jinsi unavyoumwa unasema, hivi kweli mimi nina matumaini ya kuishi na familia yangu kwa muda mrefu? Hayo yote tunaweza tukakata mnyororo wa hofu juu ya afya yako kwa kuzingatia kile ambacho tumekuwa tukikihubiri siku zote, sayansi ya mapishi. Karibu sana, mafunzo yetu yataanza Januari. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya usajili wa wanafunzi wapya. Kama wewe pia una malengo ya kubadilisha mtindo wa maisha, mtindo wa lishe katika familia yako, una malengo pia ya kuweza kupona magonjwa ambayo yamekuwa yakikusumbua, tunakukaribisha sana katika mafunzo yetu. Mafunzo yetu yataanza rasmi Januari tarehe 15. Hakikisha unajisajili kwa kupiga namba iliyoko hapo chini. Karibu.